Loving Father, the creator of the universe, in a very special way we are coming to you this morning. We are coming as we are. We are coming to be blessed. We are coming to be made sons and daughters of your kingdom. Cleanse all our sins and our shortcomings. Teach us today again to be part of your kingdom. Speak to everyone. May the Holy Spirit interpret every verse of this Bible in every heart. In Jesus' name I pray. Amen.
The Lord is good. The Lord is good, church. Our key text of today comes from the book of Luke. Open with me. Luke 15, verse 17 to 19. If you are there, say amen. It reads, But when he came to himself, he said, How many of my father's hired servants have bread enough and to spare? But I perish here with hunger. 18th, I will rise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worth, but I am no longer worth to be called your son. Treat me as one of your hired servants.
Luka 15 mstari wa 17, nalo neno linasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Amen.
God is good. God is good. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha siku ya leo? Wangapi wana furaha tena? Basi Mungu ni mwema sana na ametufikisha asubuhi ya leo, tumeuona mkono wake. Kwa namna ya pekee nawakaribisha sana katika Sabato ya leo ambapo tunaenda kupata ibada iliyo njema kabisa na tutamuona Mungu kupitia ibada ya leo. Siku ya leo niwakumbushe tu watu mbalimbali ambao wataenda kutuhudumia ili wasipate kupata tashwishwi. Tutahudumiwa na Royal Brothers katika sadaka, lakini pamoja na hayo wakati mhubiri akijiandaa kupanda hapa mbele, watajitahidi kwaya ya kanisa au school choir kuwa ready au kuwa tayari kwa ajili ya ibada ya leo. Pamoja na hayo, wakati wa viongozi wa nyimbo wanapokuja kutuongoza katika wimbo namba 118 ubeti wa kwanza na wa pili peke yake, niwakumbushe tu watu wa Mungu ya kwamba ni kipindi cha makambi na ni kipindi ambacho injili inaendelea kuhubiriwa mahala mahala duniani. Kwa hiyo tuendelee na maombi Tukiendelea kuwakumbuka watu wa Mungu ambao watakuja kuingia kanisani na wale basi wanaojitahidi kufikisha ujumbe huu kwa watu mbalimbali. Na moto wetu wa mwaka huu unaendelea kama kawaida, haujabadilika, ukiwa unasema Yesu anakuja, jihusishe. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Jesus is coming. Get involved. Jesus is coming. Amen. Karibuni. Nipende kuwakaribisha wote tusimame kwa ajili ya wimbo huu.
Shall we bow our heads down as we pray? Dear loving Father who lives above, we thank you very much for the bright morning that you have given to us. And this is not because we are so righteous before you, but it is because of your merciful love. In a very special way, Father, we call the presence of your Holy Spirit in our midst. As your servant will stand and preach the gospel that you have sent him to deliver to us, let our hearts receive it in a very special way and let us be converted according to thy will. We are praying also for other believers around the world who now they have gathered to praise and to worship you, so that you may answer our prayers according to thy will. As all things will be taking place here, take a lead, and at the end we may see your gloriness in our hearts and in our life, because we pray and believe in the name of Jesus Christ. Amen.
God is good, church. The Lord is good. And all the time. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema kanisa, na wakati wote.
Ya, basi tuwe tayari kwa ajili ya kusikiliza somo la sadaka siku ya leo. Kichwa cha somo kinasema familia niliyopata. Familia niliyopata. Na fungu kuu katika somo la leo la sadaka linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 15, nalo linasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Mwandishi wa somo hili anatupatia maelezo akisema, Berhanu amekuwa akihubiri huko Ethiopia tangu akiwa mvulana. Kwa sababu ya imani na njozi yake kubwa, alialikwa kuhudumu kama mhubiri mlei. Kijana huyo alikubali jukumu hilo kwa furaha. Wakati Berhanu alipowasili kwenye eneo lake jipya la utumishi, alianza kujichangamanisha na watu katika jumuiya aliyoishi. Ila hakumkuta Mwadventista hata mmoja. Kadri alivyowazoea watu wa eneo hilo, aliwaalika wapate kujifunza Biblia pamoja. Kwa sasa kundi dogo la Waadventista hukutana kwenye jengo dogo la kukodi. Berhanu anafurahia kuimba, naye anatumia uimbaji wake kuwafikishia majirani zake habari njema za Yesu Kristo. Moja ya nyimbo azipendazo sana Berhanu ni Yesu yuaja tena, Yesu yuaja tena. Kwa tafsiri ya kwao huimbika ni saa ya kuamka, Yesu yuaja tena. Baada ya wimbo huo, Berhanu hushuhudia ujumbe kutoka moyoni mwake. Wengi wa watu wahudhuriao mikutano yake ni wafanyakazi kwenye mashamba ya serikali yaliyopo mahali hapo, na wengi wao hutoka mikoa ya mbali, hivyo hutengwa mbali na jamaa na familia. Ni rahisi kupatwa na upweke na msongo mahali hapa. Hivyo Berhanu alikusudia kuwaunganisha pamoja watu hawa kuunda jamii yenye urafiki. Baada ya kazi ngumu kwa juma zima, hatimaye watu hukusanyika pamoja kusikiliza ujumbe wa Mungu. Berhanu alikutana na Solomon alipohamia mji mkuu ili kufanya kazi mashambani. Lakini Solomon alijisikia mpweke. Siku moja watu hao wawili walikutanika wapate kuzungumza. Walishangaa kumbe wanatoka kijiji kimoja. Oh, walifanya urafiki, naye Solomon akajiunga kwenye kundi dogo ambalo lilikuwa likiongozwa na Berhanu. Kadri Solomon alivyoendelea kuhudhuria katika kusanyiko hili dogo jipya la waumini, alijisikia kuwa hakika hawa ni sehemu ya familia yake. Maneno ya Berhanu daima yalinasa moyoni mwa Solomon. Upendo wa Mungu na hali ya joto la kifamilia kutoka kwenye kikundi hiki kidogo cha waumini viliziba ombwe la upweke lililomkabili Solomon katika mji huu mpya. Aliamua kuyatoa maisha yake wakfu kwa Mungu na kuwa muumini rasmi wa kanisa hilo. Wakati Berhanu hukutana na kundi hili dogo kila wakati, husafiri mwendo wa saa 2 kukutana na kundi jingine katika mji mwingine. Kazi yake yaweza iwe ya kuchosha, yenye kujaa changamoto nyingi sana, ila anapata tumaini na nguvu katika Kristo Yesu. Berhanu ni mmoja kati ya wahubiri walei 1600 waliotawanyika pote ulimwenguni. Tafadhali waombee kadri wanavyomtambulisha Kristo masikioni mwa watu wengine. Hebu maombi yako yaambatane na utoaji wako wa sadaka kwa mpango wa ahadi, ili kuharakisha kazi ya kuongoza wanaume na wanawake na watoto waliopotea wapate kuketi miguuni mwa Yesu. Mungu atubariki, abariki utoaji wako wa uaminifu ili kumaliza kazi katika dunia hii kama anavyofanya Berhanu katika nchi ya Ethiopia. Na huu ndio mwisho wa somo letu la leo la sadaka, na hivyo niwakaribishe wote tuinamishe nyuso zetu kwa ajili ya ombi. Mungu wetu wa mbinguni, Baba yetu na rafiki yetu mpendwa, Asubuhi ya leo wana na binti zako, tazama tunamimina mioyo yetu mbele zako. Tunaomba utusamehe dhambi na mawaa yote tuliyoyatenda kwa muda wa juma zima. Lakini tunapokuja kwako siku ya leo asubuhi hii, tunakuomba ukapokee ibada yetu. Pokea ibada ya matoleo yetu, pokea sadaka na shukrani ambazo tunakuletea kwako siku ya leo. Baba, tutakapokuwa tukitoa, hebu kaendelee kutubariki ili tuendelee kuibariki kazi yako inapofanyika katika maeneo mengi duniani. Lakini Berhanu kama mwinjilisti mlei na wengine walivyotapakaa maeneo mengi ya uso wa dunia hii, hebu kaweze kuwatia moyo. Kazi yao ni kazi yenye changamoto, kazi yao ni kazi ambayo ina changamoto nyingi na vikwazo vingi. Wanaposambaza upendo wako, ukawe pamoja nao, ukatembee pamoja nao, lakini ukaandae watu ambao wamepotea wakasikie neno lako na hatimaye kujiunga na familia ya watu wanaokuabudu wewe. Ibada ya leo tunaikabidhi katika mikono yako. Kila atakaye kutolea ukaweze kuwa pamoja naye kumbariki zaidi, ukatuongezee na siku nyingine tukakutolee ili tuweze kuiwezesha kazi yako ulimwenguni. Ndivyo tuombavyo tukiamini katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Tabibu wa vyote ni Mungu mwenye nguvu na uweza, maana yeye huleta faraja, huwalinda watu wote katika shida na raha, maana yeye ni muweza wa vyote. Tabibu wa vyote ni Mungu mwenye nguvu na uweza, maana yeye huleta faraja, huwalinda watu wote katika shida na raha, maana yeye ni muweza wa vyote. Imbeni sifa za Bwana wetu, jina pekee kwetu ni la Yesu, tabibu mkuu na muweza, astahili heshima. Imbeni sifa za Bwana wetu, jina pekee kwetu ni la Yesu, tabibu mkuu na muweza, astahili heshima. Waweza kuwa umesumbuka na shida za dunia, mwite leo na ataitika, atakuonyesha mambo magumu usiyoweza, maana yeye ni muweza wa vyote. Waweza kuwa umesumbuka na shida za dunia, mwite leo na ataitika, atakuonyesha mambo magumu usiyoweza, maana yeye ni muweza wa vyote. Imbeni sifa za Bwana wetu, jina pekee kwetu ni la Yesu, tabibu mkuu na muweza, astahili heshima. Imbeni sifa za Bwana wetu, Jina pekee kwetu ni la Yesu, tabibu mkuu na muweza, astahili heshima, oh astahili, astahili heshima, oh Bwana wetu astahili heshima, Yehova astahili heshima. Mali yako sasa Bwana tunacho, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Sisi watumishi twaungama deni, tungeirudisha kwake iliyo ya Bwana. Utusaidie upendo kujua kwa ajili yao wote walio gizani. Neno tumaini na kutegemea kwamba lote tufanyalo tulifanye kwako.
Bwana ni mwema tena kanisa. God is good and all the time. We are so happy today to join together here in worship. Today we have the worship from the CAS school, which is Kitungwa Adventist Secondary School. We have the Form 1s, the Form 2, Form 3s, and the Form 4s. Together with us, we have the workers who have joined us for the worship this morning. And also at this particular moment is time whereby we know or we get to understand and know those who have served us and those who will keep on serving us for this service of today. Kwanza kabisa nianze kuwatambua wageni waliotutembelea. Kwa upendeleo kabisa nianze kuwatambua wageni waliotutembelea. Tumebahatika leo kupata wageni watatu au tuseme wanne. Mgeni wa kwanza ni Mr. Elias Leonard kutoka Kingoruila SDA. Popote alipo asimame apunge mkono. Karibu sana. Mnasemaje watu wa Mungu? Karibu sana Mr. Elias wakati mwingine. Pia tunaye Mr. and Mrs. James Mzava wakitokea kule Chang'ombe SDA. Popote walipo nao pia kwa pamoja ni wakaribishe wasimame. Amina. Tunafurahi sana kujumuika nanyi. Lakini mgeni mwingine tuliye naye ni Sir Moses. Sir Moses, you are warmly welcome from Agape SDA Church. Mnasemaje watu wa Mungu kwa ajili ya Sir Moses?
Amen. Na kwa namna ya kipekee pia nipende kuwatambua Kass Media Crew. Washiriki wote ambao wanashiriki katika kuhakikisha matangazo haya yanaruka kwenye mtandao au mitandao mbalimbali. Niwakaribishe watupungie popote walipo. Lakini pamoja na hao nipende kuwakaribisha wahusika wote, wafundi mitambo wote, wachagua Ukweli TV popote walipo, naamini wako nyuma ya kamera. Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Lakini pia tunao mafundi mitambo, tunaye mtu ambaye anatusaidia kwa ajili ya mziki, anapiga kinanda. Mungu akubariki sana. Pamoja na hao tunao wahudumu ambao wametuhudumia katika sehemu mbalimbali. Ninapenda kuanza na waliotuletea wimbo wakati wa sadaka, nao ni Royal Brothers. Popote walipo wasimame wapunge mkono. Royal Brothers, Mungu awabariki sana. Pamoja na hao tunao wengine pia ambao wataenda kutuhudumia wakati wa kumkaribisha mhudumu, nao ni School Choir. School Choir popote mlipo, naomba nanyi msimame mpunge mkono ili Bwana asifiwe kwa uwepo wenu. Mungu awabariki sana, wako mahali fulani wakijiandaa kusogea. Lakini pamoja na hao tutahudumiwa na Sweet Symphony wakati wa mwisho. Sijui wako upande gani, nao waweze kutupungia. Mungu awabariki sana Sweet Symphony popote pale mlipo. Pamoja na hao tumebahatika kuhudumiwa na Mr. Ezra Elijah ambaye ni second master, ambaye ametuletea fungu kuu na ombi. Nimkaribishe popote alipo naye atusalimie. Asante sana, asante sana Mr. Ezra, Mungu akubariki. Lakini pamoja na huyo au pamoja na hao tumefanikiwa kupata huduma nzuri ya sadaka kutoka kwa ndugu Phineas Rungu ambaye ni mwalimu wetu hapa Kitungwa, lakini pia ni kiongozi wa shule ya Sabato. Karibu Mr. Rungu uweze kutumungia mkono. Mnasemaje watu wa Mungu? Amina. Lakini pamoja na hayo tumefanikiwa kupata watu watakaotuhudumia katika huduma kuu ambayo ni mhubiri wetu pamoja na mtafsiri wake. Mungu ambariki sana Pastor, mchungaji, mwalimu, kiongozi, kansela na mtu ambaye ni wa muhimu sana katika shule hii ambaye ni mwalimu Kazagata ambaye ataenda kusimama, atapata nafasi kubwa kabisa ya kutubariki kwa hubiri katika mchana wa leo. Lakini kwa namna ya pekee nimkaribishe mtafsiri wake. I would like to take this chance to welcome you, Victoria Mapunda, to wave to the congregation for you are going to translate today. Asante sana. Mnasemaje watu wa Mungu? Amina. Basi kwa namna ya kipekee wakati huu kwaya ya kanisa ikiendelea kusogea hapa mbele kwa ajili ya kutupatia wimbo ambao utakuwa ni hubiri la kwanza kabisa la mchana wa leo kwa ajili ya kumkaribisha pia mhubiri. Popote pale ulipo mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu, ninapenda kukutia moyo ya kwamba wakati ukiwa kwenye majukumu yako, siku zinapoendelea, wiki inapoanza, mkumbuke Mungu wakati wote. Lakini pia uwe na tafakari ya maneno au ujumbe ambao unaendelea kutolewa katika makanisa mbalimbali au pia katika neno la Mungu linalokuwa linaendelea kutolewa katika maeneo mbalimbali kwa lengo kuu au kwa mahususani makuu kabisa ya kukusogeza karibu na Yesu. Yesu anakuja upesi, na wakati huo Yesu anakuja upesi, ujumbe wetu ni kwamba tujihusishe. Unapoona watu mbalimbali wakitoa nyimbo, wakigawanya basi vijizuu, wakitoa matibabu kwa ajili ya watu mbalimbali wanaopatikana Tanzania au maeneo mbalimbali ya dunia, mtu wa Mungu, ni wito wako kwako leo asubuhi hii ya kwamba ujihusishe, kwa sababu na neno la Mungu linatolewa na sisi ambao tunamwakilisha Mungu hapa duniani, na ni pale tutakapomaliza ujumbe huo tu ndipo Yesu atakapokaribia au ndipo Yesu ataweza kuja. Kwa hiyo watu wa Mungu niwakaribishe katika ibada ya leo kwa namna ya kipekee. Baada ya hubiri hili la nyimbo kutoka kwa kwaya ya kanisa, moja kwa moja mtumishi wa Mungu Pastor na mwalimu Kazagata Atatupatia neno la kipekee kutoka kwa Mungu, akiwa yeye ni mnenaji tu, bali neno hilo linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo naomba tu niwaalike muendelee kumuombea taratibu kimoyomoyo anapokuwa akijiandaa kutuletea somo hilo la siku ya leo. Wangapi kwa namna ya pekee basi wanamkaribisha Mwalimu Kazagata na wanamkaribisha mhubiri wa leo? Popote mlipo jamani, nyosha mikono. Amina. Mtumishi wa Mungu, mikono hiyo ni mikono ya watu wanaokuombea na watu wanaotamani kusikia neno la Mungu ambalo limeletwa kwako au linaletwa kwako leo kwa namna ya pekee katika wasaa huu. Basi kwa wakati huu kwaya ya kanisa imeshafika na iko tayari kabisa, tupate hubiri la kwanza kutoka kwa kwaya ya kanisa. Mungu awabariki sana.
Karibuni kwenye Sabato hii, ingia kwa furaha, amkaribishe Yesu Mwokozi, Bwana wa upendo, atatuongoza salama kwenye Sabato hii, atatuongoza salama kwenye Sabato hii. Karibuni kwenye Sabato hii, ingia kwa furaha, amkaribishe Yesu Mwokozi, Bwana wa upendo, atatuongoza salama kwenye Sabato hii, atatuongoza salama kwenye Sabato hii.
Tena haijabalansiwa imekaa hivi. Umeona huku juu imeenda hivi.
Sabato, Sabato, Sabato.
Mpaka anze kuseti hapo itacheza.
Sabato, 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 natamani Sabato mbinguni, natamani Sabato ya Bwana.
Kuna spika
Yesu ndiye Bwana wa upendo, Yesu ndiye kwa wateule.
Stendi na
Sabato, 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 natamani Sabato mbinguni, natamani Sabato ya Bwana. Yesu ndiye Bwana wa upendo, Yesu ndiye kwa wateule.
Karibuni ndugu,
Karibuni lete na mizigo ya dhambi zako zote, kwake Mwokozi azisafishe, ukae salama, atatuongoza salama kwenye Sabato hii, atatuongoza salama kwenye Sabato hii.
karibuni ndugu,
Karibuni lete na mizigo ya dhambi zako zote, kwake Mwokozi azisafishe, ukae salama, atatuongoza salama kwenye Sabato hii, Atatuongoza salama kwenye Sabato hii.
Sabato, Sabato, Sabato.
Sabato, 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 natamani Sabato mbinguni, natamani Sabato ya Bwana. Yesu ndiye Bwana wa upendo, Yesu ndiye kwao wateule.
Sabato, Sabato,
Sabato, Sabato, Sabato, Sabato, Sabato, Sabato, natamani Sabato mbinguni, natamani Sabato ya Bwana. Yesu ndiye Bwana wa upendo, Yesu ndiye kwao wateule. Karibuni
Pray for us. God is good
Bwana ni mwema na wakati wote.
all the time. God is good all the time.
Bwana ni mwema na wakati wote.
I thank God so much for giving me this opportunity to speak to all of you,
Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hii kuongea nanyi nyote,
because God has already spoken to me.
kwa sababu Mungu tayari ameongea nami.
And I have a very special message to all of us this afternoon.
Nami nina ujumbe ulio mzuri sana kwa nyinyi nyote.
And so I thank the choir for being the first to welcome you to this program.
Nashukuru kwaya kwa kuniruhusu kuwa katika kwanza katika hii program.
I know in a very few days you'll be heading home.
Najua katika siku chache mtakuwa mkielekea nyumbani.
You have stayed here for a very special program
Mmekaa hapa kwa ajili ya program nzuri sana
which has blessed you for all these days.
ambayo imewabariki kwa hizi siku chache.
And now, as you are about to go home, God has allowed me to speak to you.
Na sasa mnapotoka kwenda nyumbani, Mungu ameniruhusu mimi kuongea nanyi.
And I thank the staff members, all the teachers and all the non-teaching staff.
Nami nawashukuru staff members, walimu wote wanaofundisha na wasiofundisha,
Instead of going for their leave,
kwa kutokwenda katika mambo yao,
instead of going for resting for a while,
badala ya kwenda kupumzika kwa muda,
they have been here serving you since January.
wameendelea kutuhudumia hapa kuanzia Januari,
But they have agreed to remain with you in this June
lakini wamekubali kubaki na sisi katika mwezi huu wa 6 kwa sababu ya upendo mkuu walionao kwetu, kwa sababu ya upendo mkuu kwa ajili ya mafanikio yetu.
because of the great love they have for you, because of the great love for your success. And some of you may say that you are unhappy because of staying at this place at this time.
Lakini wengine mnaweza kusema kwamba hamna furaha kwa sababu ya kubaki katika siku hii,
But be informed that it is God's love
lakini mjue kwamba ni kwa sababu ya upendo wa Mungu
in the workers' hearts to remain here.
katika mioyo ya wafanyakazi mbaki hapa.
Perhaps we could have been somewhere else with our relatives.
Labda tungekuwa sehemu nyingine na ndugu zetu,
Perhaps I could have traveled all the way to Mwanza
labda ningekuwa nimesafiri kwenda Mwanza
to see my relatives there.
kuwaona ndugu zangu kule.
I have remained here to serve you
Nimebaki hapa kuwahudumia nyie kwa sababu nawapenda.
because we love you. What do you say amen to your teachers and other workers?
Kwa nini msiseme amina kwa walimu wenu?
What a great love.
Upendo ulio mkuu.
This morning, we have a very special message
Asubuhi hii tuna ujumbe ulio wa kipekee sana
which speaks to every one of you.
ambao unaongea na kila mmoja wenu.
It is a special message to me.
Ni ujumbe wa kipekee sana kwangu.
Prodigal child, come to your senses.
Mwana mpotevu, rudi kwenye fahamu zako.
Prodigal child, prodigal child,
Mwana mpotevu, mwana mpotevu,
come to your senses.
rudi kwenye fahamu zako.
The Bible, as it was read by one of us here,
Biblia kama ilivyosomwa na mmoja wetu hapa
in Luke chapter 15,
katika Luka kitabu cha
17 and 18 verses, it says, Then he came to his senses,
mstari wa 17 na 18, alizingatia moyoni mwake, alisema,
and he said, How many of my father's hired men
ni watumishi wangapi wa baba yangu
have more food than they can eat?
wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa
And here I am starving to death.
ninakufa kwa njaa.
I will get up, go to my father, and say to him, Father, Father, I have sinned against heaven
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
and against you. Let us pray.
Tuombe.
Father, as prodigal sons and daughters, teach us today to come to our senses, because you are calling us. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen.
In the introductory part,
Katika utangulizi
I can say the main reason why people stay in sin,
nasema sababu kubwa ya watu ambao wanakuwa katika dhambi,
the main reason why some students continue to fail and to fail continuously,
sababu kubwa inayofanya wanafunzi waendelee kufeli na kufeli kila siku,
it is not because of the sweetness of the sin they are engaged in.
sio kwa sababu ya uzuri wa ile dhambi wanaoifanya,
It is not because of the shame of coming back.
sio kwa sababu ya aibu ya kujirudi,
It is not even poverty.
sio kwa sababu ya umaskini,
It is not even wealth.
sio kwa sababu ya mali,
It is not even the position they are having in society.
sio kwa sababu ya vyeo ambavyo wanavyo katika jamii.
It is because they don't come to their senses.
Ni kwa sababu hawajarudi kwenye fahamu zao.
Yes. What is to come to senses?
Nini maana ya kurudi kwenye fahamu?
What is the meaning of coming to senses?
Nini maana ya kurudi kwenye fahamu zao?
The dictionary says to regain.
Dictionary inasema ni kurudi,
You know, once the meaning of regain is to get again what you have lost.
na maana ya kuregain ni kupata tena ambacho umekipoteza,
Is to regain one's good judgment,
ni kurudi maamuzi yaliyo sahihi,
good thinking,
fikira za sahihi
or realistic point of view.
na uhalisia wa mtazamo,
In other words, you become reasonable.
na kwa maana nyingine kuwa mwenye busara.
We can say in Swahili ni kurudiwa na akili
It is coming back to the senses
baada ya kutenda kipumbavu.
after acting in a foolish way.
It means that at the beginning you are doing well.
Ina maana kwamba mwanzoni ulikuwa unafanya vizuri.
How many of you that your parents are saying that you are doing fine in primary school?
Wangapi wenu wazazi wanasema kwamba mlikuwa mnafanya vizuri katika shule za msingi?
He was leading in primary school.
Alikuwa anaangalia katika shule yenu ya msingi.
He was leading in primary school, getting A's in mathematics.
Alikuwa anaongoza katika shule ya msingi. Anapata A katika masomo yake ya hisabati.
But after entering the secondary school, he gets an F all the days.
Lakini baada ya kuingia katika sekondari anapata F kila siku.
It is because you have not come to your senses.
Ni kwa sababu haujarudi kwenye fahamu zako.
What were you doing in the past?
Ulikuwa unafanya nini kule?
What are you doing now?
Unachofanya sasa hivi, afurudi kwenye fahamu zako.
And then come to your senses. The dictionary also says,
Kamusi inasema
to come to senses is to begin to think
kurudi kwenye fahamu ni kuanza kuwaza
in a sensible or correct way
katika mtazamo mzuri au iliyo sahihi
after being foolish or wrong.
baada ya kuwa mpumbavu au umekosea.
You can think of the things you are doing here at school, you students,
Unaweza kufikiria mambo ambayo unayafanya wewe mwanafunzi hapa shuleni,
and think what about what the parent told you when you are coming to school.
na kufikiria yale mambo ambayo mzazi alikwambia wakati unakuja hapa shuleni,
And think about the condition at home
na kufikiria ile hali uliyoacha nyumbani
and the amount of money your parents have invested in you.
na kiasi cha pesa ambacho wazazi wamewekeza kwako.
Once you begin to think
Wanapoanza kufikiria
in the correct way, after being foolish,
katika njia sahihi baada ya kuwa mpumbavu,
then you are coming to your senses.
hapo ndipo unarudi kwenye fahamu zako.
The Bible has a story of a son who left his family.
Biblia ina kisa ambacho mwana aliacha familia yake,
But we are very happy to inform you today.
lakini tuna furaha sana kuwajulisha kwamba Biblia inasema kwamba alirudi kwenye fahamu zake,
The Bible says he came to his senses. And I'm informing all of you that nowadays these children can go away and never come back.
na ninawajulisha nyie wote, siku hizi watoto wanaweza wakatoka na kuto kurudi kabisa.
Some of the prodigal sons go away
Wana wengine wapotevu wanaondoka,
and they always come back to be buried.
lakini wanarudi nyumbani kwao.
They come back to die.
Wanarudi nyumbani kwao kuomba msamaha.
Good thing in this story,
Uzuri ulioonekana katika hadithi hii,
this young man
huyu kijana alirudi, hakufa kule.
came back. He did not die there. This parable, which represents God's love as a common father,
Kisa hiki inayomtambulisha Mungu, unayotambulisha upendo wa Mungu kama baba wa wote,
it represents us as mankind,
inatutambulisha sisi kama watoto wake,
because we have only one Father.
kwa sababu tuna baba mmoja.
In Malachi 2 verse 10,
Katika Malaki 2 mstari wa 10 nayo nasema,
it says, are we not having one Father?
je, sisi sote hatuna baba mmoja?
All of us, are we not having one Father?
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
The one who created us.
Mungu aliyetuumba,
We have only one Father.
tunaye baba mmoja.
A story is told in the Bible
Kisa hiki kinaelezewa katika Biblia ya mwana aliyerudi katika fahamu zake.
of a son who came to his senses. I know many people have preached about this.
Ninajua watu wengi sana wamehubiri kuhusu hili.
I know many people have sung songs about this.
Ninajua watu wengi sana wameimba kuhusu hichi kisa.
But the Bible is like an endless ocean.
Lakini Biblia ni kama bahari isiyo na mwisho.
There are always lessons to learn from the Bible.
Kila siku kuna mafundisho mapya ya kujifunza kwenye Biblia.
And today I present to you another lesson from this story.
Na leo pia ninawaonyesha somo jingine lililopo katika Biblia.
Verse 11 says there were two sons.
Mstari wa 11 unasema kulikuwa kuna wana wawili.
And you will discover today that both were prodigals.
Na ndio unajua kwamba wote walikuwa ni prodigal.
They were living in a very rich family.
Walikuwa wanaishi katika familia ya kitajiri.
It was a very happy family, having a loving father and mother.
Ilikuwa familia yenye furaha, wakiwa na baba mzuri na mama mzuri sana.
It was an Eden home.
Ilikuwa nyumba ya Eden.
But in verse 12,
Lakini katika mstari wa 12,
the young man came to his father
na yule kijana mdogo akaenda kwa baba yake
with a very wonderful request,
akiwa anahitaji zuri sana,
something that is not normal,
kitu ambacho sicho cha kawaida,
an inheritance from his father.
akiomba urithi kutoka baba yake.
In other words, I'm saying,
Kwa maneno mengine ninasema
I have two sons in my family.
na watoto wa kiume wawili katika familia yangu,
Now, suppose one who studied in this school
na chukulia mmoja ambaye amesoma katika shule hii,
comes to us, me and his mother.
na akija kwangu na mama yake akituambia,
We are speaking things there
tunaongea mambo pale
about things, you know.
na mambo mengine,
You know, we always talk, you know.
na tunaongea kila mara, na tunaongea kila,
And we are talking, you know. Then suddenly Huruma comes.
halafu Huruma anakuja ghafla,
Bob,
"Dad, Dad,
Bob, naomba nipigie hesabu vitu vyangu mimi ambavyo kama ungekufa ningepata.
can I have my inheritance please? The things that I need when you die."
That is what happened.
Hicho ndicho kilichotokea
After so much trouble to the parent,
baada ya masumbuko mengi kwa baba yake.
the father decided to do the calculations.
Baba yake akaamua kufanya mahesabu
And he gave that son
na akampa yule mtoto
the amount that could fall to him
kiasi ambacho kingeangukia kwake kama yeye angekuwa kufa.
once the father is dead. The mother is crying.
Mama akilia,
The father is very sorrowful.
baba akiwa na huzuni kubwa moyoni, mtoto anaondoka nyumbani kwenda sehemu isiyojulikana.
A son is leaving to unknown place. What does this show us?
Hii inatudhihirishia nini?
It shows us the misuse of man's God-given freedom.
Inatuonyesha ubadhilifu wa matumizi ya uhuru aliotugaia Mungu.
Many of you want to be free.
Watu wengi sana hapa tunatamani kuwa huru.
But free doing what?
Lakini kuwa huru kufanya nini?
Free to do what?
Kuwa huru kufanya nini?
Is it free to read the Bible?
Kuwa huru kusoma Biblia?
Free to sing praises to God?
Je, ni huru kuimba nyimbo kwa Mungu?
Many, many people want to be free to go to the nightclub.
Watu wengi sana wanataka kuwa huru kwenda kwenye night.
They want to be free to go and drink beer.
Wanataka kuwa huru kwenda kunywa pombe.
They want to be free to associate with the different types of friends,
Wanataka kuwa huru kujihusisha na marafiki wa mbalimbali,
make friendships of boyfriend and girlfriend,
kufanya urafiki wa wasichana na wavulana, wa boyfriends na girlfriends,
which goes towards sex and not academic performance.
ambayo inawapelekea katika uasherati na sio kufaulu kitaaluma.
God gives us many gifts in our lives.
Mungu ametupa zawadi nyingi sana katika maisha yetu, lakini tunaenda kuiona hadithi hii.
But you are going to see in this story, we are unthankful and disobedient.
Na sisi tulivyo hatuna shukurani na hatuna utii.
We always seek
Sisi tunatafuta
good things from God,
vitu vizuri kutoka kwa Mungu,
but we don't love Him as God.
lakini hatumpendi yeye kama Mungu.
This boy wants a portion from the father's wealth,
Mwana huyu anataka kiasi chake kutoka kwenye mali za baba yake,
but he does not like his father.
lakini hampendi baba yake.
He does not like his rule.
Hapendi mambo yake.
He does not like to be under the rules of the family.
Hapendi sheria ambazo ziko chini katika ile familia.
That is the minds of many of us.
Kwamba mambo ambayo ya wengi wetu sisi,
You want to get Division 1 from God.
unataka kupata division 1 kutoka kwa Mungu.
You want God to help you.
Unataka Mungu akusaidie.
Before the exam, you are sleeping in the church.
Kabla ya mtihani unalala kanisani.
It is time for worship, you are going until you are forced.
Ni muda wa ibada unaenda kwa kufosiwa sana.
And when it is free to pray, you don't pray.
Lakini ni muda wa kuomba hauombi.
But if the exam is tomorrow,
Lakini kama mtihani ni kesho,
you call a pastor.
unamuita pastor.
Pastor, come.
Pastor njoo,
Put a hand on my head.
niwekee mkono juu yangu, nibariki.
Bless me. You want God to give you good grades, but you don't like him.
Unataka Mungu akupe neema, lakini hutaki kumpenda yeye.
Asking for his share was a result of long time discontent.
Kuomba kwa mali, kuomba kwa kiasi chake kutoka kwa baba yake ni result of a long time.
This son has been complaining for a long time.
Hii imekuwa ikilalamikiwa sana kwa muda mrefu.
The son has been complaining of his father.
Huyu amekuwa akimlalamikia sana baba yake.
Always going to the farm, coming home, complaining.
Akienda kwa baba yake, akirudi akilalamika.
And at the end, he spoke.
Lakini mwisho wake akasema,
And let me tell you things.
na ngoja niwaambie vitu.
Speaking evil things of someone,
Kuongea maovu ya mtu,
even your father,
hata baba yako,
is the peak of long-time hatred
ndicho kilele cha chuki iliyo ya uendelevu
which has been hidden in the heart.
ambacho kimekuwa imefichwa katika mioyo.
This son was no longer in love of his father.
Huyu mwana hakuwa akimpenda baba yake tena.
He wanted very far from his voice.
Alienda mbali sana na baba yake.
For some years he has been waiting for the day for the father to die.
Kwa miaka na miaka alikuwa akisubiri baba yake afe,
And he decided to speak.
na akaamua kuongea.
How many times did you wish that your father was away?
Na mara ngapi umeomba kwamba baba yako awe?
Some of you are crying to go home.
Today wengi wenu mnalia sana,
And soon some of you will be heading home.
lakini wengi mtakuwa mkienda nyumbani.
Will you be happy to see your father?
Je, utakuwa na furaha kumwona baba yako?
I'm asking you a question.
Na waulize swali.
Would you like your father to be there always?
Je, utakuwa na furaha baba yako awepo pale muda wote?
Some of you would ask him,
Wengine mtauliza,
where father has gone today?
Je, baba ameenda wapi leo?
I don't see his car here.
Mimi sioni gari lake hapa.
He has traveled to Mtwara.
Haya, amesafiri kwenda Mtwara.
He'll be coming after 2 weeks.
Atakuwa akirudi baada ya wiki mbili.
And then you will tell your mother, is it true?
Je, ni kweli?
Is it true?
Je, ni kweli?
I'm very happy.
Oh, nina furaha sana.
So he'll be coming after 2 weeks.
Atakuwa akirudi baada ya wiki mbili.
Oh, hallelujah. What a happy 2 weeks.
Je, ni furaha za wiki mbili.
You don't know that he can get an accident as he travels away.
Haujui kwamba anaweza akapata ajali kwa anaposafiri.
Me, I would like to see my father and my mother just around.
Mimi ningetamani kumwona baba yangu na mama yangu wawepo tu, kwa sababu nipo na wao wapo.
Because I'm there. And they are there. This son
Huyu mwana
wanted to go away.
alitaka kuondoka,
And so he started his way,
na hivyo akaanza njia yake,
not to his freedom,
sio kwenye uhuru wake,
but to freedom.
lakini kwenye anguko lake,
To freedom.
lakini kwenye uhuru wa anguko lake.
Starting a journey without parents' approval.
Lakini alianza safari bila ruhusa ya wazazi.
He started a journey without prayers,
Alianza safari bila maombi,
without God.
bila ya Mungu.
And if you do so, the result will be failure and shame.
Na hivyo ukifanya hivyo, matokeo yatakuwa aibu.
If you wanted to start anything in your life,
Na kama unataka kuanza kitu chochote katika maisha yako,
consult your parents,
wahusishe wazazi wako, muhusishe Mungu.
consult God. The Form 4 selection are out.
Katika machaguzi ya form 4 yalivyotoka,
Some of the parents are not happy at all.
baadhi ya wazazi hawakuwa na furaha kabisa.
They wanted their children to go to Form 5.
Walitaka watoto wao waende form 5.
They did not consult any teachers, but they consulted themselves.
Hawakuhusisha walimu wote, lakini walijihusisha wao wenyewe.
Themselves. And they are trying to go to college contrary to the wish of the parents.
Lakini wakajaribu kwenda vyuo contradicting na maamuzi ya wazazi.
And the parents are telling me, which is the best private A level?
Na wazazi wakaniambia, na kipi ni form 5 nzuri kwa ajili ya watoto.
And I'm busy searching for them
Na nikaanza kutafuta kwa ajili yao, so ili waende form 5.
so that they can go to Form 5. Leaving the family, leaving the family circle, leaving the faith,
Kuacha familia, kuacha duara la familia, kuacha imani.
would look like freedom,
Inaonekana kama uhuru, lakini ni uhuru wa anguko.
but it is freedom. Being young like you,
Kuwa mdogo kama wewe, kuwa mdogo kama wewe ni kwamba
being young means that you lack experience,
hauna uzoefu, hauna uzoefu na utambuzi.
you lack experience and knowledge. His parents
Wazazi wake
knew everything.
walijua kila kitu.
Going with this amount of money
Kwenda na hichi kiasi cha pesa
to an unknown land,
katika sehemu isiyojulikana,
to do unknown business, to live to a known place,
kufanya mambo yasiyojulikana, kuishi katika sehemu isiyojulikana,
was nothing but doom.
ilikuwa hamna kitu ila ni anguko.
That is why the father was always looking on the direction where the son disappeared.
Ndiyo maana baba yake alikuwa anaangalia siku zote katika njia ambayo mtoto wake aliondokea.
The parent knew that he must come back.
Baba alijua kwamba lazima atarudi.
There is something again we cannot hear.
Na kitu kingine ambacho tunaweza kuandika,
The young son had hypocrisy.
lakini kuna wengine walikuwa wana unafiki.
When he went to his father to ask for the share,
Alipoenda kwa baba yake kuomba kiasi chake cha urithi, alisema baba,
he said, Father. But in his heart, there was no any idea of being his son.
lakini moyoni mwake alikuwa hana sababu yoyote ya kwamba yeye ni mwanaye.
He just said, Father, because of his position, not by someone who actually is a parent to him.
Lakini alisema baba kwa sababu ya cheo chake, sio kwamba yeye ni mzazi kwake.
He said, Father, because he wanted to get something.
Alisema baba kwa sababu alitaka kupata kitu.
There was nothing that was in his heart, which has a connection with love to the parent.
Hakukuwa na kitu ambacho kilikuwa moyoni mwake ambacho kilikuwa kimeunganishwa na upendo kwa baba yake.
Some people say he walked
Watu wengine wanasema unaondoka
to a distant land.
Unaondoka katika umbali mrefu.
But this person was a rich man.
Lakini huyu baba alikuwa ni mtu tajiri.
So he was a son of a rich person.
So alikuwa ni mtoto wa tajiri.
He was having a means of transport.
Alikuwa na njia za kusafiria.
He could not walk.
Asingetembea.
There were camels during that time.
Kulikuwa kuna ngamia katika kipindi kile, kulikuwa kuna farasi.
There were horses. And because he was going to a far land,
Na kwa sababu alikuwa anaenda katika nchi ya mbali sana,
he took a horse. He took a camel.
alichukua ngamia.
This young son had a number of problems.
Huyu kijana mdogo alikuwa na matatizo mbalimbali.
I am speaking only 7.
Nitaongea mambo 7 tu.
Number 1, absence of gratitude.
Alikosa shukrani.
Parents are busy taking care of their children.
Wazazi wako wanatusaidia sisi watoto wao
From when they were still young, still babies,
kuanzia walipokuwa wadogo
until they are young,
mpaka sasa hivi walipofikia katika ujana,
paying for school fees,
wakilipa ada,
clothes, and everything.
nguo na vitu vingine vyote.
But this son
Lakini huyu mtoto
had no any gratitude.
hakuwa na shukurani.
Number 2, impatience of his father's government.
Na ya pili, kukosa uvumilivu wa mali za baba yake.
He did not like to be there and wait for the father to give something, perhaps a project for him to run.
Hakupenda kuwa pale na kumsubiri baba yake kumpa kitu cha kufanya.
The third thing, he was selfish.
Na kitu cha tatu, alikuwa ni binafsi.
Number 4, he was breaking away from his father's control.
Alienda kinyume na maagizo ya baba yake.
He wanted to be far from his parents,
Alitaka kuwa mbali na wazazi wake,
where he has less wisdom to make him live there.
wakati ana hekima ndogo sana ya kumfanya yeye kuondoka pale.
Number 5, he was squandering his father's property.
Namba 5, alikuwa akitapanya mali za baba yake,
Number 6, he was adulterous.
na alikuwa pia ni mwasherati.
He had no sincere love of his family.
Hakuwa na upendo wa dhati kwa familia yake.
And I see all of you here as children.
Lakini nawaona wote hapa kama watoto.
I know you love to go home.
Najua mnapenda kwenda nyumbani.
I always see how you love your families.
Na kila siku waga naona jinsi mnavyopenda familia zenu.
When the Abudi buses are here,
Wakati abudi zinapoingia hapa,
I always see everyone very happy.
na kila siku nawaona jinsi mlivyo na furaha.
And those who are going home by bicycles, I always see them also eager to see their parents.
Na wale ambao mnaenda nyumbani kwa baiskeli, ninawaonaga mkiwa na tamaa kubwa sana ya kuona wazazi wenu.
But this one wanted to go far from the parents.
Lakini huyu alitaka kwenda mbali na wazazi wake.
Ellen G. White wrote,
Ellen G. White ameandika,
he thought that his liberty was restricted.
alidhani kwamba uhuru wake umezuiliwa.
His father's love and care for him were misinterpreted.
Upendo wa baba yake na kujali hakutafsiri vizuri.
And he determined to follow the dictates of his own inclinations.
Na aliamua kufuata mambo yake na mienendo yake mwenyewe.
The inheritance that would fall to him at the father's death,
Urithi ambao ungeangukia kwake wakati wa kifo cha baba yake,
he desires to receive now.
aliamua kupata sasa hivi.
He is bent on present enjoyment
Aliamua kupata uhuru wa sasa hivi na mambo mazuri leo sasa hivi.
and cares not for the future.
Na hakujali kwa ajili ya future ya baadaye.
And let me tell you, all of you, you are here for your future.
Na ngoja niwaambie ninyi nyote, mko hapa kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye.
You play today with your time.
Mnaocheza sasa hivi na muda wenu,
If you play now with your time,
na kucheza sasa hivi na muda wako, unacheza na maisha yako ya baadaye.
you are playing for your future. You play with the homeworks given by the teachers.
Unacheza na zile kazi ambazo walimu wanazitoa,
You play with the classes.
unacheza darasani,
You are playing with the future.
unacheza na maisha yako ya baadaye.
There is something to speak to parents.
Kuna kitu cha kuwaambia wazazi.
I know the parents are at the back,
Najua wazazi wako kule nyuma
and I have a representation here.
na nina wakilishi hapa.
The reason that children do not become godly
Sababu ambayo watoto hawawi wa kimungu
is because they are not, they are allowed too much freedom.
ni kwa sababu wanapewa uhuru sana na wazazi wao.
For example, having a lady,
Kwa mfano, kuwa na msichana,
And then you tell your girl that be free.
lakini unamwambia msichana wako kuwa huru,
You can go and this is the money, you can go anywhere and mingle with the friends.
hii ni hela, unaweza ukaenda ukapata hangout na marafiki zako.
And he comes at 10 p.m.
Na anarudi saa 10 usiku, saa 4 usiku.
And you say you're welcome.
Na pia unasema karibu.
Did you enjoy your day?
Je, ulifurahi katika siku yako?
Okay, no problem, welcome.
Hamna shida, karibu.
And that is Mr. Ezra.
Na huyo ni Mwalimu Ezra.
Many prodigal sons
Wana wengi wapotevu
become so because of indulgence in the home.
wanakosa kwa sababu ya kujihusisha katika nyumba zao.
Give restrictions to your children.
Wapeni maagizo na sheria watoto wenu.
Know what are they associated with.
Jua ambacho wanajihusisha nacho,
Not the characters they are now getting which you are not there.
sio zile tabia ambazo sasa hivi wanazipata ambazo hazikuwepo.
Put restrictions to your children.
Weka sheria kwa watoto wako.
Verse 13
Mstari wa 13,
says, in a far country he wasted his wealth.
katika nchi ya mbali alitapanya mali zake.
Far from home, far from the Father's love, far from God.
Mbali na nyumbani, mbali na upendo wa baba yake, mbali na Mungu.
Oh, what a picture.
Ni aina gani?
He was well trained by the godly parents.
Alifundishwa sana na wazazi ambao walikuwa wa kiungu.
The parents were God-fearing parents.
Wazazi wake walikuwa wanamhofu Mungu.
But now he forgot everything.
Lakini sasa alisahau yote.
He fell from the pure-minded youth
Alianguka kutoka kwenye akili ya ujana.
to a degraded debauchee. A person who is actually immoral,
Mtu ambaye ana tabia za ajabu,
who drinks alcohol, and other types of,
anakunywa pombe na mambo mengine.
yes. You can be far from, you can be in a far land where you are in this place.
Unaweza kuwa katika nchi ya mbali kutoka katika hii sehemu.
You can be at home, but you are very far from your home.
Unaweza kuwa nyumbani, lakini uko mbali sana na nyumbani kwako katika akili.
Mentally. You can be far from home and from school mentally.
Unaweza kuwa mbali nyumbani na shuleni kwa mawazo.
You can be seated in this place
Unaweza kuwa umekaa hapa,
and people can see you worshiping.
lakini watu wanaweza pia kwa kuona kwamba unaabudu,
But mentally you have traveled to a very far land.
lakini kimawazo umeshasafiri mbali sana.
If you admire worldly things,
Na kama unatamani mambo ya kidunia,
lifestyles,
maisha ya kidunia
and amusements of the world, you are in a far land.
na mambo yote ambayo ya dunia, uko katika nchi ya mbali.
If you are at school, but you are talking contrary to academic things, to spiritual matters,
Kama uko shuleni lakini unaongea kinyume na mambo ya kitaaluma na mambo ya kiroho na mambo ya kijamii ambayo yanaruhusiwa, unaongea kuhusu uasherati, uko katika nchi ya mbali sana.
to social life, that is acceptable. You are talking about adultery. You are in a very far land. If a person persuades you to sin,
Kama mtu akikujaribu katika dhambi, kwa mfano uasherati, kuiba,
for example, fornication, stealing, breaking the Sabbath,
kuvunja sabato,
you must know that person is in a far land.
unatakiwa kujua kwamba huyo mtu yuko katika nchi ya mbali.
Run away from him.
Kimbia kutoka kwake.
What is a far country?
Nini maana ya nchi ya mbali?
Which country did this young son go?
Ni nchi gani ambayo huyu kijana alienda?
A far country is an image of a sinner's deep apostasy from God.
Nchi ya mbali ni picha ya mdhambi ya kuwa ndani sana na kinyume na mambo ya Mungu.
When you are going deep to sin,
Unapoenda ndani zaidi ya dhambi, uko katika nchi ya mbali.
you are in a far land. If you live contrary to the wish of God,
Ukiishi kinyume na mapenzi ya Mungu, uko katika nchi ya mbali.
you are in a far land. After traveling, he reached that land.
Baada ya kusafiri, alifika katika ile nchi, akanunua nguo mpya,
He bought new clothes. He acquired a new name.
Akapata jina jipya,
Because the name given by the parents were related with God.
kwa sababu jina ambalo alipewa na wazazi wake lilikuwa limejihusisha na Mungu.
Now he got a new name.
Basi akapata jina jipya,
He got good friends that helped him to finish the money he was having.
akapata marafiki wengi ambao walimsaidia kumaliza zile hela ambazo alikuwa nazo.
He attended the amusement places
Alihudhuria sehemu za furaha na za kuenjoy,
and enjoyed the drinks and like alcohol and etc.
lakini pia alijifurahisha na vinywaji kama vile pombe.
He spent the money of his father upon his lusts.
Alitumia mali za baba yake na zile pesa kwa matamanio yake.
He searched for all the beautiful women of the land.
Alitafuta wanawake wazuri wote katika ile nchi.
Unfortunately,
Na kwa hivyo
a night came
usiku ukafika,
when he had a drink and the money was over.
wakati amekunywa na pesa zimeisha,
He has to give his clothes
anatakiwa atoe nguo zake
because he had no money.
kwa sababu alikuwa hana hela, na zile pesa zote zilikuwa zimeisha.
All the money was over. And when the money was over, you know the devils, one devil follows another.
Na pesa zilipokuwa zimeisha, wakati shetani anapomfanya mwingine, anapomfuata shetani mwingine,
When all is finished,
wakati vyote vimeisha,
a great famine arose in that country.
na njaa kuu ikaibuka katika ile nchi.
Let me tell you something.
Na ngoja nikwambie kitu.
Any misuse of time,
Ubadhilifu wote wa muda,
any misuse of money
ubadhilifu wote wa matumizi wa pesa,
is always followed by want.
kila siku vitafuatwa na tamanio.
I want to say something here, very important,
Nataka niwaambie kitu cha muhimu sana
before I approach the end of this lesson.
kabla sijafikia ukingoni mwa somo hili.
A sinful state is like a land.
Kuwa katika dhambi ni kama nchi,
A mighty famine is wanting and slavery.
na njaa kuu ni inatamanio na utumwa.
It is departure from God.
Ni kutoka kwa Mungu, ni kifo,
It is even death. It is loss and madness.
ni kupoteza na kuchanganyikiwa.
Sinners are poor spiritually.
Wadhambi ni maskini wa kiroho,
And they bring themselves to that condition.
na wenyewe ndio wanaojileta katika hali hii.
Some of them once caught.
Mmoja wao aliwahi kufundisha
When some of them were caught sinning,
wakati wanapopatwa wakifanya dhambi,
they could say that it is the devil
wanasema kwamba ni shetani ndio amenipeleka pale, lakini uhalisia
that has taken me there. But the reality, it is themselves who brought them to that condition.
ni wao wenyewe ndio wamejipeleka katika.
Ellen G. White says, the precious, the precious years of life,
Ellen G. White anasema thamani ya miaka ya maisha
the strength and of intellect,
na nguvu ya utambuzi
the bright visions of youth,
na maono ya vijana
the spiritual aspirations,
na zile tamaa za kiroho
all are consumed in the fires of lust.
zote zinakusanywa katika moto wa tamaa.
Verse 15,
Na mstari 15 anasema
he was employed to feed swine
aliajiriwa kulisha nguruwe katika nchi ya ugenini,
in a foreign country. At last now he sank to the lowest level,
na mara mwisho akafika katika sehemu ndogo sana ya maisha yake, akilisha nguruwe.
feeding the swine. It was the worst business of all.
Ilikuwa ndiyo biashara ya ajabu sana.
All the friends left.
Marafiki wote waliondoka,
He remained with the company of swine.
alibaki na wale nguruwe pale.
The misuse of money and time leads to poverty.
Ubadhilifu wa matumizi ya pesa na muda unapelekea kuwa maskini.
And once you are poor, people will always leave you.
Na wakati uko maskini, watu wataondoka.
People never associate themselves with the poor people.
Watu hawajihusishi na watu walio maskini.
Admired
Tamani
to feed the things the pigs were feeding.
kulisha wale nguruwe ambao walikuwa,
And he admired the food.
na alitamani kile chakula,
The food of the beast
chakula cha wale nguruwe
could not satisfy him.
hakikuweza kumridhisha
The young,
na yule kijana.
all the youngs of this world,
Vijana wote wa dunia hii
they always profess that they are wise.
Kila siku wanasema kwamba wao ni wenye hekima,
But according to Romans 1:22,
lakini kulingana na Warumi
they become fools.
wao ni wapumbavu.
Now,
Sasa
when he came to his senses,
aliporudi kwenye fahamu zake,
when he came to his senses, madness was in his heart.
kuchanganyikiwa kulikuwa katika moyo wake.
He sees now where he is.
Aliona sasa alipo,
He saw now where he was before.
aliona sasa alipokuwa.
His mind went back to the family where the father is there and the mother is there and the servants are there.
Akili yake ilirudi kule nyumbani ambapo baba yake alikuwepo, mama yake alikuwepo na watumishi walipokuwepo.
And this shows that sin is a temporary madness.
Na hii inaonyesha kwamba dhambi ni ya muda tu,
It's a temporary madness.
ni kuchanganyikiwa kwa muda tu,
Because once you finish sinning, that is when you remember that you have done something wrong.
kwa sababu ukimaliza kufanya dhambi, hapo ndipo unarudi na kukumbuka kwamba umefanya jambo sio sahihi.
And I pray that you remember before you commit it.
Na mimi ninaomba kwamba mkumbuke kabla hamjafanya.
Joseph remembered before he committed it.
Yusufu alikumbuka kabla hajafanya dhambi,
But the others would commit it
lakini wengine wangefanya afu ndo wakumbuke.
and then remember. You may commit and never remember.
Unaweza ukafanya na usikumbuke kabisa.
And you know there is God waiting for us, all of us here.
Na hivyo tunajua kwamba kuna Mungu anayetusubiri.
And the first step to God is coming to our senses.
Na hatua ya kwanza kwa Mungu ni kurudi kwenye fahamu zetu.
You know, this young man began to hate the work he was doing.
Na huyu kijana alianza kuchukia ile kazi ambayo alikuwa akiifanya, akaamua kuacha ile kazi,
He decided to leave the employment. He renounces the associations he was having in this land.
akatangaza tena mambo ambayo alikuwa akijihusisha nayo katika nchi ile.
Four things happened.
Mambo manne yalitokea.
One, reflection of what was happening at home.
La kwanza, utangulizi wa yale mambo alikuwa akifanyika pale nyumbani,
Then resolution. He made a resolution
ndivyo akaamua kutoka na kwenda kwa baba yake, kuongea na baba yake
to arise, to go to his father, to talk to his father, to be obedient to his father as a servant.
na kuwa mtiifu kwa baba yake kama mtumishi.
The third thing, recognition of his guilt.
Na cha tatu, utambuzi wa kosa lake.
He knew that he had sinned against God.
Alijua kwamba amefanya dhambi mbele za Mungu,
He had sinned against his father.
alifanya dhambi mbele za baba yake.
How did he know that he had sinned against God
Alijuaje kwamba amefanya dhambi mbele za Mungu
if the family was not a godly family?
kama familia haikuwa familia ya kiungu?
Number four was returned to God.
Na jambo la nne, alirudi kwa Mungu.
He composed a forgiveness speech.
Alitunga speech ya msamaha.
He gave himself an assignment of a speech.
Alijipa mwenyewe kazi ya kuhutubia kwa baba yake.
Now it shows
Nayo inaonyesha
that we are sinners.
kwamba sisi ni wadhambi
And there is no reason you can go to God again.
na hamna sababu ya kwamba tunaweza kwenda kwa Mungu tena.
His speech included a request to go back to his father and be his slave.
Hotuba yake ilihusisha mambo ya kwamba kurudi kwa baba yake na kuwa mtumishi.
And we can go back to our father
Na tunaweza kurudi kwa baba yetu
in the condition we are having now.
ya katika hali ambayo unao sasa hivi.
He restarted his journey back home
Alianza upya safari yake kurudi nyumbani bila ya pesa ambazo alipewa na baba yake,
without the money given by the father, without his good clothes,
bila ya zile nguo nzuri ambazo alikuwa nazo, bila ya zile cheni ambazo ni za dhahabu, bila ya viatu,
without his golden chains, without his shoes, without the horse,
bila ya ngamia,
without the camel.
bila ya ngamia.
Only a stick he used to care the pigs.
Alikuwa tu na ile fimbo ambayo alikuwa akitumia kuchunga wale nguruwe.
Do you know why he said, I'm going to tell my father I want to be a servant?
Unajua muda huu naweza nikaenda kumwambia baba yangu kwamba nataka kuwa mtumishi.
Why do you know what is the meaning of saying I want to be your servant?
Nini maana ya kusema kwamba ninataka kuwa mtumishi?
Because he had taken his share as a son.
Kwa sababu alikuwa tayari ameshachukua urithi wake kutoka kwa baba yake.
He has requested for the inheritance and has eaten all of it.
Aliomba urithi na alimaliza vyote.
And now he was going back.
Na hivyo alipokuwa akirudi,
A distance that he has gone with a camel.
umbali ambao alikuwa akienda na ngamia,
Now he had to walk on foot.
na alitakiwa kurudi kwa miguu.
You can think of how he looked like as he was coming back home.
Unaweza kufikiria jinsi gani alivyokuwa wakati anarudi nyumbani.
That is why his father saw something moving.
Ndiyo maana baba yake akaona kwamba kuna kitu kinatembea.
His father was waiting for his son.
Baba yake alikuwa akisubiri.
How did it happen that when the son came and he saw him very far,
Je, imetokea vipi wakati mtoto wake akirudi akajua kwamba alimsubiri sana.
he was waiting for him? I know in this meeting there are many prodigal sons and daughters.
Ninajua katika mkusanyiko huu kuna wana wapotevu wengi sana.
And God is speaking to you to come to senses.
Na Mungu anaongea na wewe kurudi kwenye fahamu zako.
Count yourself as a prodigal son or daughter.
Jirudi mwenyewe kama mwana mpotevu.
See the things you have been doing contrary to your parents,
Ona mambo uliokuwa ukifanya kinyume na wazazi wako, kinyume na matamanio ya Mungu,
contrary to God's will, contrary to the school regulations.
kinyume na sheria za shule.
Parents have paid much for your stay at this school.
Wazazi wamelipa kwa ajili ya wewe kukaa hapa katika shule hii.
Count the time you have wasted without studying seriously.
Hesabu ule muda ambao umepoteza bila ya kusoma kwa umakini.
You are a prodigal daughter.
Wewe ni mwana mpotevu.
You are a prodigal son.
Wewe ni mwana mpotevu.
Can you sing this song with me?
Unaweza kuimba nyimbo hii na mimi?
Nilikuwa mpotevu. Can you sing with me?
Mnaweza kuimba nami?
You are a prodigal son.
Wewe ni mwana mpotevu.
And sing with these children of God a special song
Na kuimba wimbo huu na wa kipekee na wana wa Mungu,
of a prodigal son singing, marching back to his parents.
na wa mwana mpotevu ambao akiwa akirudi kwa familia yake,
Though tired and hungry,
akiwa amechoka na mwenye njaa,
but he sang the song.
lakini aliimba nyimbo.
Nilikuwa mpotevu, nikalemewa na dhambi. Yesu akaniita kwa sauti ya upole, akisema, mwanangu, usihangaike na mambo ya dunia, yote ni ya kitambo.
Kitabu
Nilikuwa mpotevu, nikalemewa na dhambi. Yesu akaniita kwa sauti ya upole, akisema, mwanangu, usihangaike na mambo ya dunia, yote ni ya kitambo.
mwana
Njoo usisite ya kusubiri uje, sauti ya njoo usisite, njoo upumzike, akusubiri uje, sauti ya njoo upumzike.
Mwana mpotevu alihangaika na mambo ya dunia, akaambulia patupu, ndipo akadiriki kula na nguruwe, ndipo akafikiri kurudi kwa baba yake. Mwana mpotevu alihangaika na mambo ya dunia, kambulia patupu, ndipo akadiriki kula na nguruwe, ndipo akafikiri kurudi kwa baba yake.
Njoo usisite ya kusubiri uje, sauti ya njoo upumzike, njoo usisite ya kusubiri uje, sauti ya njoo upumzike.
akusubiri uje, sauti ya njoo upumzike, njoo usisite kusubiri uje, sauti ya njoo upumzike.
Ninajua miongoni mwetu
I know among us
wako watu ambao kwa kweli walikuwa katika dhambi.
there are people that who are in sin.
Wako watu miongoni mwetu
There are people among us.
hata wazazi wanawatambua huyu ni mwana mpotevu.
Even the parents know that this is a prodigal child.
Huyu ukiacha hata 500 mezani haipo.
If you even leave 500 on the table, that you will not find it.
Wako wanafunzi ambao wanatamani wazazi wao wawaamini,
There are students that really, really desire for their parents,
na wazazi hawawaamini kwa sababu ya tabia zao.
and their parents do not put faith in them because of their habits.
Na Yesu anawaita leo.
And Jesus calls you today.
Anahitaji kuwabadilisha tabia zenu.
He wants to change your habits.
Anahitaji mpate vibali kwa wazazi wenu.
He wants you to get favor in front of your parents.
Na hivyo natoa wito wa pekee mchana wa leo.
And so I am calling you in front of you today.
Mtu yoyote ambaye amekosa trust ya wazazi kwa sababu ya tabia yake sio njema na wazazi hawamwamini, lakini anasema kuanzia sasa, I want to get the blessings of my parents.
Anyone who does not have the trust because of his behaviors, and the parents do not put trust in him. Ninataka kupata baraka za wazazi wangu.
Nahitaji nibarikiwe na wazazi wangu.
I need to be blessed by my parents.
Utaenda wapi bila baraka za wazazi?
Where will I go without the blessings of my parents?
Kama yuko hata mmoja, atembee aje hapa mbele, maana leo ataombewa.
If there is anyone, may you please march in front for that you will